Hallelujah, Lord, we worship you.
Haleluya, tunakuabudu Mungu.
We worship you, Lord, in your highest.
Baba, tunakuabudu katika utukufu wako.
We worship you, our Father.
Baba, tunakuabudu.
We glorify your holy name.
Tunalitukuza jina lako takatifu.
We bow down before you, Lord.
Tunapiga magoti mbele zako, tunainama Bwana.
There is no one else who deserves to be worshipped but only you, Lord.
Hakuna Mungu pamoja nasi. Unastahili kuabudiwa wewe peke yako Bwana.
We thank you for this wonderful morning.
Tunakushukuru kwa asubuhi njema hii.
We thank you for the life that you have given to us.
Basi tunakushukuru kwa yote unayofanya katika maisha yetu.
We say thank you for everything,
Tunakushukuru kwa kila kitu,
for saving our lives, for making us your children.
kwa kuokoa maisha yetu, kwa kutufanya wanao.
And we thank you for this service,
Asante kwa huduma hii
for bringing us in your house.
katika nyumba yako,
You have a message for us this morning.
kutubariki katika asubuhi ya leo,
You have a message for us this morning.
kuweza kutupatia ujumbe katika asubuhi ya leo.
We humble you. We humble ourselves before you.
Baba, tuko mbele zako,
We humble ourselves before you.
tunajinyenyekeza mbele zako,
We exalt you, Lord.
tunasema asante Bwana, tunaliinua jina lako,
We exalt you. Tunakutukuza, tunakuinua.
we glorify you,
We exalt your name.
tunaliinua jina lako
We exalt you, Lord, in your throne.
Baba, tunakutukuza Bwana wa Bwana katika ibada yetu.
And we humble ourselves. Speak to us, O Father.
Ongea nasi Bwana katika ibada hii.
Holy Spirit, Holy Spirit, minister in our lives.
Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika maisha yetu, kwa kila mmoja,
For everyone, meet with our needs. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Lord, we pray.
Baba, tunaomba.
Amen.
Amen.
Today I have a message.
Leo tuna ujumbe.
Naomba diary yangu kubwa. And the message today
Ujumbe wa leo
is
ni
most important thing for a Christian.
vitu muhimu sana kwa Mkristo.
Most important things for a Christian.
Vitu muhimu sana kwa Mkristo.
Oh, you may write things which needs to be priorities for any Christian.
Unaweza kuandika vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa Mkristo yeyote yule.
Vitu vinavyopaswa kuwa vipaumbele kwa Mkristo.
Things you are supposed to give the priority for the Christian.
Hallelujah.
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 There are many things that we Christians, as any other human being,
Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi Wakristo tunavihitaji
are facing.
ambavyo tunakutana navyo
In flesh,
katika mwili.
being a Christian does not make you different from other people.
Kuwa Mkristo haikufanyi kuwa tofauti na watu wengine,
Meaning,
kwa maana kwamba
all the necessary things in life,
vitu vyote vya muhimu katika maisha
like food, water, clothes, shelter, hair, hewa, you need all that, just like any other human being.
kama chakula, maji, nguo, mavazi, malazi ya hewa vyote tunavihitaji kama mtu mwingine yote yule,
Because salvation
kwa sababu wokovu
does not change you in flesh,
haikubadilishi katika mwili,
but it changes you in the spirit.
ila inakubadilisha katika roho.
That means, although we are saved by the grace of God,
Licha kwamba tumeokolewa,
but we are still living in this world.
bado tunaishi duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
And we will live in this world.
Na tutaishi duniani.
Jesus Christ
Yesu Kristo alikuja kama mwana wa Mungu
came as the Son of God, born from the Holy Spirit.
kutokana na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus was a complete human being like me and you.
Lakini Yesu alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe.
So we learn from the Bible that he lived a life like any other human being.
Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwenye Biblia kwamba aliishi maisha kama mtu yeyote.
He was born, by Mary,
Alizaliwa na Mariamu,
and her mother got pains, the labor pains, like any other mother who gives birth.
na mama yake alipitia uchungu kama mama yeyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we know Jesus was born and put in a manger.
Na tunajua kwamba
Yesu alizaliwa akawekwa kwenye hori la ng'ombe.
Yesu alizaliwa akawekwa kwenye hori la ng'ombe
And he was covered by a blankets like any other child.
na alifunikwa na blanketi kama mtoto yeyote yule.
He was a normal human being.
Alikuwa ni mwanadamu wa kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus sucked the bread, nyonyo la mama yake. He depended on milk from his mother.
So Jesus was fed breastfeeding kutoka kwa mama yake.
And from his mother. So he was like a normal human being.
Kwa hiyo alikuwa ni kama mtu yeyote yule.
We read from the Bible, there are times when he got tired.
Tunasoma kwa kwenye Biblia, na kuna muda alichoka.
We read from the Bible, one day he was going to Jerusalem.
Tunasoma kwenye Biblia, kuna wakati alikuwa akienda Yerusalemu, alafu akakasirika, akawa na njaa,
Then he felt hungry. No, he felt hungry. He went to a tree. He went to a tree. He went, and the reason for going there, he thought he could find fruit from the tree
akaenda kwenye mti. Ana sababu ya kwenda kule, alifikiria kwamba labda pengine angepata matunda kwa sababu alikuwa na njaa.
because he was hungry. So he was a normal human being.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanadamu
So you are a normal human being in flesh, but in the spirit, you are different.
kama wewe ulivyo mwanadamu wa kawaida katika mwili, katika roho uko tofauti.
Now let's speak today
Sasa leo acha tuone, tuongee kama mtu,
as a person who is like any other person in flesh,
yaani kama awaye yoyote mtu katika mwili.
ambaye kimwili ni mwanadamu kama wanadamu wengine wenye mahitaji mengine yote,
Who is the flesh is just as any common human being, but is saved.
lakini ameokoka. Hallelujah.
Hallelujah.
What are the priorities?
Kwa hiyo ni vipi vipaumbele?
How can this person live a holy life,
Ni jinsi gani mtu huyu anaweza kuishi maisha matakatifu, lakini mtu huyu akampendeza Mungu na kuhakikisha
but this person is to please God and be sure that he reached to heaven?
anafika mbinguni,
Because the life in this world is very temporary and always in your life,
kwa sababu maisha hapa duniani ni ya muda mfupi, na siku zote kwenye maisha yako
always you need to think of that.
unahitaji kufikiria kuhusu maisha,
That should be every day in front of you,
kwa kwamba siku zote, kila siku,
that one day you will leave this world and you don't know when.
kwamba siku moja utaiacha dunia na haujui ni lini,
Because somebody who is dying today,
kwa sababu ambaye alikuwepo leo au alitoka nyumbani akifikiria anaenda kazini,
maybe he left home thinking he's going to work. Maybe somewhere on the road,
lakini labda pengine sehemu nyingine barabarani akagongwa na gari.
he got hit by the car. He did not think that he would die today.
Hakufikiria kama labda atakufa safarini.
So you need to know that one day you will leave this world.
Kwa hiyo unahitaji kujua kwamba siku moja utaiacha dunia na haujui
And you don't know how much time is left.
kwamba labda una muda gani mbele yako.
1 hour, 1 hour, saa moja, 2 hours, 1 day, 1 month, 1 year, 10 years, haujui.
Saa moja, masaa mawili, siku moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka 10, you don't know.
Nilikuwa naangalia picha moja,
I was watching the
Mheshimiwa Magufuli
Honorable Dr. John Pombe Magufuli.
anamwapisha mtu, alafu ile picha inaeleza alokuwepo katikati kama katibu kiongozi wa rais alikuwa Mr. Kijazi, au pembeni alikuwepo mtu mwingine, alafu kuna mwingine alikuwa anaapishwa, alafu kwenye picha wameandika hawa wote wameshafariki dunia.
Oh,
Bwana Yesu asifiwe. Na sio miaka mingi.
it's not about many years.
Haleluya.
Hallelujah.
Rais, katibu kiongozi, msaidizi wa katibu kiongozi, na aliyekuwa anaapishwa kushika madaraka mteule wa rais, Hii timu yote walikuwa ni watatu, walikuwa 1, 2, 3, 4, they are all gone.
President, So the whole team, they were just about four. All of them are not no longer present. They are dead.
Wewe ulioko hapa kila siku, hilo lisitoke kichwani mwako
So you who is here every day, it should not move from your hand, your mind, that we are passing.
kwamba tunapita. Haleluya.
Hallelujah.
Ukisha kuwa nalo hilo kichwani mwako,
So if you not in your mind,
haya unayoyasema saa hii ambayo Bwana ameyakusudia kwetu,
all these things that I'm speaking right now, that God has planned for us, you will just take it very necessary.
utayachukulia kwa umuhimu. Vipaumbele katika maisha ya Mkristo
The priorities in a Christian life to not be successful in this life,
ili afanikiwe sana katika maisha haya, amwachie Kristo utukufu, alafu akishamaliza safari ana uhakika wa uzima wa milele mbinguni.
to leave the glory to Christ, as when he completed the journey, he said, should have the eternal life.
Cha kwanza,
The first,
haki.
justice, righteousness, haki.
Righteousness. Righteousness. Lazima ujue hakuna utakalofanya kwa akili zako mwenyewe
You must know there is nothing you should do from your mind without Jesus that will give you righteousness.
pasipo Yesu kitakachokupa haki. Kwa hiyo lazima ufahamu, bila haki your life is doomed, yamepotea.
So you must know, without righteousness, maisha yako hayawezi kuwa mazuri.
Mbele yako kuna moto wa milele, mbele yako kuna kukataliwa na Mungu, mbele yako kuna maisha ya laana hapa duniani.
It is lost. Before there is an eternal fire, there is a being forsaken by God. There is a life that is forsaken.
Kwa sababu Mkristo lazima afahamu haki ni ya muhimu duniani na haki ni ya muhimu mbinguni. Tunaposema haki ni ile haki ambayo tunahesabiwa na Mungu, si kwa kujipa sisi wenyewe.
So a Christian should know and should understand that the righteousness is very important in the earth and in the heaven. That the righteousness that we're speaking about is not about that we have in this world, but that is we are counted by the God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome kwenye Warumi
Let's read from the book of Romans, chapter 3.
sura ya 3. Unielewe inavyosema. Imeandikwa, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Aha, afu anamalizia anasema, unayo Kiingereza? Unayo Swahili? Nikusaidieje? Kuna mwenye Kiingereza? Aha. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Ishia tu hiyo sehemu A. 3:20 A. Aha.
From the book of Romans chapter 3, verse number 20.
Aha. Aha.
The Bible says, "For by works of the law, no human being will be justified in his sight, since through the law comes knowledge of sin."
Lakini tunasema lazima haki uwe nayo.
But we say that you must have a righteousness.
Na hapa tunaambiwa kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo yake.
So here we are told that no one should be counted in righteousness by the law of flesh.
Sasa tufanyeje?
So what should we do?
Nenda kwenye mstari wa 20, sura leo ya 3.
So verse number, Romans chapter 3, verse number 20,
28, 28.
28.
Aha, soma.
The Bible says, "For we hold that one is justified by faith, apart from works of the law."
Basi tunaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo. Nini? Twende kwenye Yakobo sura ya 2.
So let's read from the book of James, chapter
Yakobo sura ya 2
2.
mstari wa 10 na 11. Soma pale. Inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa maana gani? Ukimtoa Yesu katika dunia hii, ukimtoa Yesu katika matendo yako, sahau swala la haki, kwa sababu utaacha kuiba, lakini utatukana.
So if
Machoni pa Mungu wewe ni mdhambi sawasawa na aliyeua na aliyezini na aliyefanya kitu kingine. Maana mdhambi ni mdhambi machoni pa Mungu.
you take apart Jesus from your life, Forget about being counted in the righteousness, because
Kosa moja unalofanya linafuta huku duniani kuna mahakama zinahukumu kila mtu kwa kadiri ya kosa lake. Aliyeua sio atahukumiwa kunyongwa, atahukumiwa maisha. Aliyotukana miezi 6, sio aliyofanya nini miaka 3. Lakini machoni pa Mungu ukikosa sheria moja unahesabika umevunja sheria zote, hukumu yako ni moto.
quite different from the world as we see that you see, the person can be judged accordingly, depending on the mistake that has mistaken. But to God it's very quite different, because as you pass through a slight mistake, that is counted well that you are a sinner. Kwa
Kwa mujibu wa Yakobo uliosoma hapa mstari wa 11 hii sura ya pili, anasema kwa maana aliyeandika sheria ni mmoja, aliyesema usiue ndio amesema usizini.
So, according to James, that the one who
Kwa kama ukuua lakini umezini, anasema ni kama umekwisha kuua, maana umekuwa mvunja sheria. Bwana Yesu asifiwe.
praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo ndio inafanya wokovu uwe na thamani,
And that's what brings value to salvation.
kwa sababu mwanadamu hana hati mbili za mashtaka. Tangu umezaliwa hati ya mashtaka ni hii.
Because human beings not counted in two.
Kwa mwezi huu ulikuwa uko sawa, mwezi ujao ukaanguka kwenye dhambi, ukarudi tena, ukaenda siku ya hukumu, umekaa mbele za Mungu, ana habari yako ya mwaka 2001, 2002, 2015, 2010 na ngapi. Ukiwa umekosa lolote kati ya hayo, wewe ni wa hukumu. Ni mwanadamu gani atakayepona? Ndio maana Warumi sura 3 mstari wa 20 nasema, kwa maana hakika hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
That's why from Romans chapter 3:20, that no one should be counted in righteousness basing on our flesh or his flesh.
Lakini atukuzwe Mungu ambaye tena kwenye mstari wa 28 Warumi sura 3 anasema, lakini tunahesabiwa haki kwa imani, kwa kukiri kwamba Yesu Kristo peke yake ndio aliyeweza kutimiza sheria, akafa msalabani pasipo dhambi, akalipa adhabu ya dhambi yetu.
But we are counted in righteousness for the faith. But that Jesus Christ only died on the cross being without sin,
Kwa kila anayemwamini Yesu Kristo akaiamini kazi aliyoifia pale msalabani, anahesabiwa haki kwa sababu ya haki ya Yesu Kristo.
paid for the sins. For him who believes in Christ, that believes in what he died on Calvary, counted
Na hapo ndipo Mungu anajipatia watoto ambao amewahesabia haki kwa ajili ya damu ya mwanaye Yesu Kristo. Mchapie makofi Bwana Yesu.
Clap your hands for Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende kwenye Warumi sura 10 mstari wa 9 na wa 10 ili nimalize kipengele cha kwanza cha haki.
Let's read from
Na haya Mungu anayafanya kwako kwa sababu anakudai uwaambie wengine habari hii ili na wenyewe wapate haki. Kila anaoletwa mbele zako unatakiwa umwambie habari hii, uwe na uchungu kama leo nao Mungu akakuletea wewe watumishi wakakuhubiria Injili akakupata wewe, maana Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi sura 9 mstari wa sura 10 mstari wa 9 na wa 10 unatuambia jinsi tunavyoipata haki.
So from the book of Romans chapter 9, verse number 10.
Chapter 10 verse 9 and 10.
10. Verse 9 and 10.
Imeandikwa
Okay.
Warumi sura 10 mstari wa 9 na wa 10 imeandikwa. Niko nasoma Warumi sura 10, anza kama umefika mtamalizia.
From the book of Romans chapter 10, verse number 9 and 10, the Bible says that the first priority
10 9 and 10. Kwanza cha maisha ya Kristo ni kuhakikisha kila siku unajipima.
is to make sure that you measure yourself every day.
Kuna mama mmoja eti mume wake sababu alikuwa mlevi sana.
One mother remember,
Sasa nimekuja na mbinu mpya, nini? Yaani siku hizi nimeamua niwe namfuata huko huko mume wangu baa, huko huko ili aniangalie, nikae nirudi naye nyumbani. Wewe si umeokoka, endelea, endelea tu, siku moja utapiga bia na wewe.
one mother said that maybe because her husband was a extreme drunkard.
Mara anakwambia mke wangu, nataka niwahi kurudi. Ukionja moja tu narudi.
So one mother was saying that her husband was extreme drunkard, so Tried to say that I'm coming.
Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakupotosha.
Hold it tight what you have, that no one will take it and move it away from you.
Unapokuwa kwenye mlima,
So if you're in the mountain,
unapanda kwa kushikilia mikono na miguu,
so you climb by holding it by using your hands.
alafu mbele yako akawa anateleza.
So the forward one will be before you will be sliding.
Tafuta namna ya kumpisha aende, labda ataokolewa huko chini.
Make a way just to leave him pass. Maybe he will be saved.
Sasa wewe mikono yako ukiachia, unajuaje kama mtashuka pamoja?
So if you live away from there now, what do you expect?
Cha kwanza ni usalama wako kwanza.
The first is your safety.
Hamwendi mbinguni na mume na mke eti tumekuja sasa.
You won't go to heaven with your husband or wife.
Ataondoka siku moja, utaondoka siku moja.
Because one day you will go.
Na Bwana ataangalia majina yenu kila moja kama lipo kwenye kitabu cha uzima.
And the Lord will see your names that may be voice in the book of eternal life.
Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakupotosha.
Hold it tight what you have, so that the devil may not come to take you away from in your life.
Sema amina. Maisha yangu yote, kabla sijaangalia kula kwangu,
Without, before I look on my brothers, anything, I must watch and look for my salvation.
kuvaa kwangu, kingine chochote, na uangalie wokovu wangu uko salama, maana mengine yote nitayaacha hapa, lakini umilele wangu unategemea na wokovu ulionao.
Am I safe? Because all things were just living here. But my eternal depends on the salvation.
Sema amina.
Say amen.
Pigie Bwana makofi kama unanielewa.
Clap your hands for the Lord.
Mwangalie jirani yako, mwambie haki yako iko salama.
Tell your neighbor that is your righteousness good.
Be serious. Mwambie haki yako iko salama.
Ask your neighbor that is your righteousness in a channel?
Wokovu wako uko sawa.
Is your salvation safe?
Haya, kipengele cha pili,
Yeah. So second priority,
ubatizo wa maji mengi.
she be baptized, baptism.
Huyu Mkristo ambaye amefanywa Mkristo kwa kumwamini Kristo
Are you as a Christian who was made a Christian by believing in Christ, that is the Lord and Savior,
kuwa ni Bwana na Mwokozi, ni kweli amehesabiwa haki,
that is counted in righteousness,
ni kweli ameitwa mtoto wa Mungu, lakini Yesu alizaliwa akiwa mwana wa Mungu
he is called by a child of God. But Jesus was born as a child of God for the
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tena hana baba mwanaume mwanadamu, ana baba Mungu.
that is not have any flesh father.
Lakini wakati ulipofika, Yesu alienda kubatizwa.
But when the time came, Jesus went to be baptized.
Yohana kwa sababu alimjua, maana alikuwa ni nabii, Yohana Mbatizaji akataka kumkatalia, maana Yohana anamjua Yesu ni nani.
John, because he knew him, because he was a prophet, that he wanted to disagree. That John knew who was Jesus.
Akasema, mimi ni siwezi kubatiza wewe.
They said, no, I don't deserve to baptize you.
Yesu akamwambia, kubali sasa, maana yatupasa kuitimiza haki yote.
But Jesus said, now I have to agree. Because I have to get the whole of the righteousness.
Wewe ambaye uko kwenye wokovu hata ukae miaka 50,
You who is in salvation, if you stay for 50 years,
ukamilisho wa wokovu wako na maisha yako kwa Yesu ni kubatizwa kwa maji mengi.
the completion of your life in salvation in Christ is to be baptized.
Maana ubatizo ni nini?
Do you know what is baptism?
Utu wa kale ule wa dhambi ambao kila mwanadamu mwenye huu mwili anazaliwa nao
The old humanity that everyone is born with, it dies off.
unakufa, unaachwa kwenye maji.
It is perished in the water.
Anaoinuka pale
So you raise it up, they be born again.
anazaliwa mtu mpya. Biblia inasema kwa ubatizo tunashiriki kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo.
The Bible says that by baptism, that we participate in the death and be resurrected with Jesus Christ.
Huyu mtu ambaye ametoka kwenye ubatizo
So the person from the baptism
anasema maneno sawa na Wagalatia sura 2 mstari wa 20.
speaks the words like in Galatians chapter 2, verse number 20.
Yesu anasema, Paulo anasema nilisulubiwa pamoja na Kristo,
Paul says that I was crucified with Christ, but I am alive.
lakini sasa ni hai, na ule uhai nilionao ni ndani ya Kristo.
And from the life you have, it is because of Christ.
Anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu.
Not me who is living, but Christ in me.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap hands for Christ.
Unapata kale kawimbo kanasema, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Siyo mimi ninayeishi, bali Kristo ndani
Ninayeishi
Bali Kristo ndani yangu, siye mimi
ndani sio mimi
ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Hallelujah.
Hallelujah.
You are, you are, you are ndani yangu, siye mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. You can achieve
Unaweza kupata hiyo
only
pekee
through baptism.
kupitia ubatizo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kubaki umesema umeokoka, umekiri,
Living up yourself that you are saved, but you are not baptized.
halafu haujabatizwa, umejiponza.
Yeah, you take away from yourself.
Yaani unatembea na umelivali kishawishi, maana moyo umeokolewa, lakini umelivali mwili la dhambi.
You are walking as having the temptation, but I have a flesh of sin.
Ndio unapata walokole wenye ulokole wa kifafa, unaujua eh? Unajua mgonjwa wa kifafa anaanguka mara mbili kwa siku.
And it drops in 2 times per day.
Sema mchungaji nini, naomba toba nini, nilianguka. Una kifafa, ulokole wa kifafa, na kumbe umekataa ubatizo. Na wengine walibatizwa huko, hawakuhubiriwa huko, alibatizwa akiwa mtoto mchanga.
And some were baptized there. That was still a little kid.
Hakuna anayebatizwa kwa imani ya mama yake.
And no one was baptized by the faith of his or her mother.
Biblia inasema ukiamini na kubatizwa, lazima uamini kwanza,
The Bible says, if you believe in being baptized, that's the first thing.
ndio cha kwanza. Lakini ya pili, kubatizwa maanake kuzamishwa.
The second is to be taken inside deep by water.
Sasa mimi nikija na kakikombe nikakumiminia hapa, haya maji hayashuki hata hapo, umeshazama.
So if I come with a cup of water, then I take out you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaongea ubatizo wa maji mengi, sema amina.
So we are talking about being taken deep in water as baptism.
Twende ya tatu.
Let's see 30.
Haleluya. Hivi naongea na mtu?
Am I talking to someone?
Haleluya. Nasema vipaumbele.
Hallelujah.
Huyu mwanadamu, mambo ya Mungu ni mtu anachagua, anachukua au anaacha.
I'm speaking about the priorities, the things God has never experienced a loss.
Mungu hajawahi kupata hasara. Wakati wa Nuhu dunia yote ilipofanya dhambi, alimwacha Nuhu na mke wake na watoto wake na wake zao.
You see the time of Noah, when Noah left his family, wife and children.
Akaanza moja na hakupungukiwa uungu wake.
So he had a new beginning that God never felt in his power.
Mungu anaeleza yote ni kwa manufaa yetu sisi.
But God is talking all things for our advantage.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende priority ya tatu, kipaumbele cha tatu cha Mkristo, ujazo wa Roho Mtakatifu.
Third priority of Christ. Be filled by the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujazo wa Roho,
Fulfillment of Holy Spirit.
yaani kila sekunde jipime, Roho Mtakatifu amejaa kiasi gani ndani yako.
Every second have to measure. I see what the content of the Holy Spirit in me.
Yaani kama ambavyo kwenye gari kila muda natupa jicho langu kwenye geji ya mafuta, sababu najua mafuta yakiniishia gari itazimika barabarani.
I see the car. Every time I see the fuel gauge. So when the fuel is finished, the car will switch off.
Ndivyo ambavyo Mkristo kila muda naangalia geji yangu ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
So must I see the gauge of the Holy Spirit fulfillment every day.
Maana Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kusonga mbele kwa Mkristo.
Because Holy Spirit is the power to move on.
Ukiona Mkristo anatenda mambo mema si kwa nguvu zake, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
If you see a Christian,
Maana neno la Mungu linasema hakuna awezaye kufanya mambo ya Mungu kama hana Roho Mtakatifu.
the Bible says no one can do something without the power of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Yesu alikuwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 utaandika pale.
The reason why Christ in the book of Acts,
Yesu aliwakataza mitume wake wasitawanyike kutoka Yerusalemu. Akamwambia bakini humu humu mpaka atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu.
Jesus stopped and abstained the disciples that should be waiting for the power from the heaven, the Holy Spirit.
Bwana asifiwe. Halo, inua mkono wako juu, sema namhitaji Roho Mtakatifu, namhitaji Roho Mtakatifu.
Pray the Lord. Lift up your hand and say, I need the Holy Spirit. I need the Holy Spirit.
Hata ukiona tu huduma yako inayumbayumba, wala sio kitu kingine, Unaweza ukadhani ni kazi nyingi, lakini kumbe ni upungufu wa Roho Mtakatifu.
If you see Even if you find maybe experience that your ministry is slowing down,
Ukiona juhudi yako ya kusali imepungua, usidhani kwamba ni mwili umechoka, umepungukiwa na Roho.
don't think that your flesh is tired, but it's Holy Spirit.
Yaani ukiona ulikuwa ukiomba masaa mawili inawezekana, siku hizi dakika 5 haiwezekani. Swala sio ratiba imebadilika, Roho Mtakatifu amepunguka.
If you experience it by the first time, you could pray for 2 hours, but now even 5 minutes is a problem.
Kataa hilo jambo.
The Holy Spirit is not in you.
Tafute Roho Mtakatifu, anapatikana kwa maombi, kwa kufunga, yani ibada za kufunga, yani ratiba zile za kufunga.
Serve everything and find Holy Spirit by fasting, fasting, fasting timetables, reading the Bible, listen to the gospel music every time, propel, make the timetable prayers.
Soma neno la Mungu, jisikilizishe gospel. Yaani kila muda jichochee, kila ukihisi unapwaya unajichochea, unapanga ratiba ya maombi, unaingia kwenye maombi ya saa 12, unaingia kwenye maombi ya saa 24, usubiri hata kama kanisa limetangaza maombi, una ratiba yako mwenyewe, maana hapo ndio umeenda sheri ili kumiminiwa mafuta mapya ambayo ni Roho Mtakatifu.
Prayers 24 hours prayers.
Sema amina.
Even out of the church timetable for prayers, you can make your own, because it's like you are.
Roho Mtakatifu ndo anakuja na karama. Kama ni mwimbaji ndipo unapata nyimbo mpya.
And from there, get a new song as a singer from Holy Spirit.
Kama ni mhubiri ndipo unapata mahubiri mapya.
If we preach, we get the new preachings.
Kama ni mshirika ndipo unapata mafunuo ya nini ufanye.
If you are born again Christian, you get the new revelation.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
So I'm going to finish up.
Mambo ya muhimu kwa Mkristo
Very necessary things for Christian.
ni maisha matakatifu.
The holy life, living a holy life.
Na hapa nitasoma waraka kwa Waebrania sura 12 mstari wa 14.
And here I'm going. Here I will be just reading from the book of Hebrews, chapter.
Nimesema haya nayokuambia ni kwa nini? Ili uishi maisha ya baraka hapa duniani, umuone Mungu kwenye kila eneo la maisha yako, lakini uwe na uhakika wa kuishi maisha ya milele mbinguni.
I'm speaking all this
Sema amina.
to be insured to live the eternal life.
Mstari wa 14 sura ya 12 ya Waebrania inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Baki kanisani, fanya unayoyafanya. Usipotafuta kwa bidii utakatifu, utakutana uliowadharau barabarani, hawaji kanisani hata siku moja. Waliokuwa walevi unakutana nao wanayumba, utakutana nao kwenye jehanamu ya moto. Usipogundua kwamba utakatifu ni priority.
If
Haizungumzwi tafuta kwa bidii kuja kwa kanisani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu.
seek gentle to be holy.
Alafu imeelezwa kwa nini huo utakatifu, kwa maana hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
Because without righteousness in the whole life, no one will see the Lord without having it.
Mungu katika kutupenda kote anakotupenda wanadamu, kitu kimoja hata kuja afanye,
And God loving you, human beings, in everything, one thing should not do:
kucompromise. Kiswahili kizuri, nani anisaidie? Compromise, tell compromise, compromise nini?
compromising,
Ni kuchakachua utakatifu wake. Hayuko tayari.
faking
Kuna watu hawajajua.
the holiness.
Yesu, nisikilize hii hadithi.
Listen to this.
Yesu alipowekwa msalabani,
What Jesus put on the cross,
Wagalatia sura 3 mstari wa 13 na 14 inasema hivi, Yesu alitukomboa katika laana kwa sababu yeye alifanyika kuwa laana.
because Jesus saved us from the curse, because he was made as a curse.
Kiingereza kinyamaze kidogo nimalize. Alifanyika kuwa laana kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aangikwaye wapi? Mtini. Kwa Yesu alipotundikwa kwenye msalaba akageuka kuwa laana. Kwa nini aligeuka kuwa laana? Biblia inasema dhambi zote za ulimwengu, za kwangu, za mtafsiri wangu, za mzee Jaribe, za mzee Sande, za kwako, yaani dhambi zote. Yesu akageuka kuwa sumaku, dhambi za ulimwengu zikamvaa, akawa laana. Na kwa sababu Mungu wa compromise, akajitenga na Yesu. Baba akajitenga na mwana. Ndio maana Yesu akasema, Baba, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati huo baba anamtazama mwana amejaza, yaani dhambi za ulimwengu zimemfunika, laana iko juu yake, na Mungu achangamani na dhambi, akamwacha mwanaye. Yesu haigizi, Mungu haigizi, hajawahi sema uongo. Kwa sababu Baba, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikuwa ameachwa kwa sababu Mungu alimwacha, kwa sababu alikuwa amezibeba zile dhambi. Mungu akamwacha.
Ili alipie gharama ya zile dhambi, na baada ya pale dhambi hiyo imekomeshwa katika ulimwengu huu. Sema amina. Haleluya. Kiingereza kiendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa Mungu hajawahi kucompromise
So God has never forsaken a human being.
utakatifu wake.
The holiness.
Anaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana yake unapokuja hapa kanisani ni vizuri kukutanika.
Seek gentle living.
Ni kweli inabariki kuhudumu, ni kweli unafanya nini, zinakuta baraka za mwilini na za nini, lakini ngoja nikwambie kimoja, usikubali kuchakachua utakatifu wako.
It is good together that to for the ministry. It's true that you get the blessings. Don't compromise on the holiness of Christ.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Usikubali.
Don't agree. Don't bear.
Andiko la mwisho kuhusu huo utakatifu, andika mwenyewe, Petro wa kwanza sura ya kwanza.
The last writing from the holiness light in First Peter.
Baada ya hiyo waraka kwa Waebrania, andika hiyo Petro wa kwanza sura ya kwanza.
First Peter chapter 1,
Haleluya, mstari wa 15 na 16.
verse number 15 to 16.
Umefika hapo?
I've already got it.
Imeandikwa hivi, sikiliza.
Listen to me as it is written.
Imeandikwa kwamba bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hamwi watakatifu kwa akili zenu. Huyu aliyewaokoa, wokovu unaingia na kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho kina kazi moja cha kukufanya kuwa mtakatifu kama Mungu. Ndio maana nakuhimiza, hakikisha una Roho Mtakatifu muda wote. Kazi yake ndiyo hiyo, kukuhimiza kuyafanya mapenzi ya Mungu, kukukumbusha kila muda. Usimnyamazishe, mwache afanye kazi. Ana lengo moja la kuhakikisha ameutunza utakatifu wako. Nikwambie, ukiyashika mambo haya utaziona baraka za Mungu hapa duniani, utaona wema wa Mungu kila siku, utakosa shuhuda kwenye maisha yako. Lakini lililo kuu kuliko yote, tunaenda mbinguni kuishi milele na Baba yetu. Piga Yesu makofi ya shangwe. Wito wangu kuanzia saa hii, angalia mambo haya, hakikisha unayaishi na Mungu atakubariki.
My calling from this hour, watch these things, make sure you live it, and God will bless you.
Amen.
Amen.
Asante Mungu kwa neema yako, asante Mungu kwa neno hili ambalo umeachilia mwenyewe kwa uwezo wako.
Thank you, Lord, for your grace. Thank you for this word that was given us for your power.
Tazama Bwana, tumetujulisha yale yaliyo vipaumbele kwenye maisha yetu, ambao Bwana hakika unatupenda, umetaka tubarikiwe hapa duniani na tuishi maisha ya milele mbinguni pamoja nawe.
So give us what's priorities in our life. That you love us and you need us to be blessed in this world and to live the eternal life with you.
Kamtie nguvu kila mmoja aliyesikia kuyasimamia na kuyatenda kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu.
Strengthen everyone to do it with your power and the Holy Spirit.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru.
In the name of Jesus Christ, so praise.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Clap your hands for Christ.
Amen. Tutoe sadaka.
So it's time for offerings.
Tutoe sadaka.
Let's offer.
Hallelujah.
In the name of Jesus, to break every chain, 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 to break every chain. Yeah, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, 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 to break every chain.
Amen. Tuombe.
Let's pray.
Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakuabudu, tunalitukuza jina lako.
We worship you. We glorify your holy name. Bless these offerings.
Baba, bariki matoleo haya, bariki maisha yetu, bariki kanisa lako katika jina la Yesu.
Bless our lives. And bless your church. In the name of Jesus. Amen.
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 Mungu awabariki.
God bless you.
Tumemaliza ibada hii.
Service.
Natazamia siku moja ibada ya English service iwe viti vimejaa kama ibada ya tatu.
And we expect that one day the English service, the whole church will be full.
Tumeanza kujaza upande mmoja na sehemu, lakini lazima tujaze pande zote.
So we are filling one side and another day we shall fill the whole church.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let's stand on our feet. On our feet.
Tuairishe, tutakutana na matangazo mengi kwenye ibada inayofuata, ile ya tatu ya Kiswahili.
To finish up our service. Get mwana Baba utukuzwe.
Glorified, O Lord. Lord, now that we reach to the end of this first service, we pray that, oh God, continue to be with us in the other coming services.
Bwana, tunapofika mwisho wa ibada yetu ya kwanza, tunaomba ee Mungu uende kuwa pamoja nasi katika ibada nyingine zijazo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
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 Nikukumbushe na kukuhimiza wewe ambaye uliahidi ile sadaka ya ujenzi, jiandae, hakikisha unaanza kutekeleza, maana Mungu anapenda watu wanaotimiza ahadi zao. Na wale wote ambao hawakuwepo wiki iliyopita, mtakutana na jambo hili kwenye ibada ya tatu. Tumejiwekea ahadi ndani ya miezi mitatu, kila wiki utafanya nini kwa ajili ya ujenzi. Kuna ambao wameahidi kila wiki katika hii miezi mitatu nitatoa 20,000, mwingine nitatoa 10,000, wengine wametoa za mara moja. Mungu atukuzwe, maana tumepata, amesema katika miezi mitatu nitatoa milioni 1, katika miezi mitatu nitatoa 300,000. Yaani siku moja ya Jumapili iliyopita tumepata ahadi zimefika 5,700,000. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Maombi yetu ni kila mtu aliyoahidi Mungu amwezeshe. Kwa kama bado hujafanya hivyo, fanya. Tumesema hata kama ni 1,000 kwa wiki, lakini madamu umemwambia Mungu atakubariki na atakuwezesha. Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada hii.